Nikaambia shekhe, huku ambako tumekwenda nusu fainali, miongoni mwa masharti yake makubwa huku hautakiwi afisa habari wewe unavaa mabwanga muda wote. Nani yule? Hussein anavaa muda wote mashati makubwa. Nikamwambia huku kaka, kwenye semi final ya CAF ruhusiwi upige vitu kama unaona leo t-shirt kidogo vikepu ya nusu fainali hapa. Sio unakuja na mabwanga yako mashati makubwa, CAF hawataki semi final. Baada ya hapo nikampigia simu ndugu yangu Ahmed Ali. Kwanza ikaita haikupokelewa. Ikapiga haikupokelewa. Bahati nzuri akapokea. Vipi? Nasikia upepo. Vipi? Naenda Mtwara. La, shekhe. Kuna nini huko? Kuna nusu fainali. Nikamwambia shekhe, nusu fainali nchini moja tu shehe. Tunaicheza sisi hapa na Marumo tarehe 10. Wewe unaenda wapi? Naenda Mtwara. Kwa nusu fainali Mtwara. Nikamwambia shekhe, kwanza tu hiyo sauti yako CAF usingeruhusiwa. Upepo namna hiyo. Yaani kama CAF anakupigia simu afisa dola nusu fainali, unaambiwa hello, unaanza upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Naambia shekhe, wewe kwanza peke yake sauti na upepo disqualify. Nikamtafuta ndugu yangu Masau Bwire. Kaambia bwana baba, habari yako, habari za asubuhi? Akaniambia nzuri. Namsikia sauti anaongea kwa shida sana. Kaambia nini shida? Kaambia bwana, sisi tupo dhaifu hali. Sasa tukashuka daraja. Nikamwambia usijali. Kwa masikitiko hayo nusu fainali wewe utakiwi. Huko unatakiwa wachangamke. Nikamkatia simu mzee Masau, nikamwambia shekhe, pambania uhai wako, huko utakiwi. Kwa hiyo nimepigia simu maafisa habari wote kuu leo nikiwapa experience final ya CAF inapokuwa ukiwa media officer.